Yes, mambo vipi mwanamichezo, baada ya Young Africans kupoteza mchezo dhidi ya Azam FC kwa kipigo cha goli 2-1. Sasa kwa upande wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ni furu shangwe, ni furu kuenjoy kwa sababu gepu la alama zimepungua kutoka alama 7 mpaka alama 4. Sasa kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi BENCHIKHA, hesabu zake ni kali, anazipigia kuelekea kafu baada ya mapumziko mafupi aliyopewa walipotoka kushinda mabao 2-0 dhidi ya Mashujaa. Mastaa wa Simba ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa wamerejea kambini leo Jumatatu, huku kocha mkuu wa timu hiyo ya Msimbazi Abdelhak BENCHIKHA akipiga hesabu kali za kuimaliza Ahly katika robo fainali ya CAF. Simba inatarajia kuwapokea mabingwa watetezi hao wa ligi ya mabingwa Afrika katika mechi ya mkondo wa kwanza wa robo fainali itakayopigwa kuanzia saa 3 usiku siku ya Machi 29 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kurudiana wiki moja baadaye jijini Cairo, Misri. Katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa chepesi katika mechi hizo mbili, kocha BENCHIKHA amepiga hesabu kali mbili ikiwemo kutaka timu ikajichimbie kambi fupi mjini Unguja, Zanzibar kabla ya kuwapokea Ahly kwa Mkapa, akiamini utulivu utawasaidia wachezaji kupokea mbinu atakazowapa. Inaelezwa kocha huyo amewaeleza mabosi wa klabu hiyo anataka kambi yenye utulivu zaidi ili awalishe madini mastaa wa timu hiyo kabla ya kummaliza Mwarabu kwenye uwanja Benjamin Mkapa, akiamini kambi hiyo itasaidia kujenga umoja wa timu na kupunguza makosa ambayo wachezaji huyafanya wanapofanya mazoezi yakitokea makwao. Mmoja wa viongozi wa Simba jina tunalo ameliambia Tanfootball kuwa jambo hilo litajadiliwa na mwafaka unaweza kutolewa leo kama timu iende Zenji au isalie Dar es Salaam katika kambi yenye utulivu mkubwa kama anavyotaka kocha BENCHIKHA. Mbali na hilo, inaelezwa BENCHIKHA na mabosi wa Simba wanapiga hesabu ya kuhakikisha wachezaji wote walioitwa kwenye timu zao za taifa ikiwemo Taifa Stars kwa ajili ya mechi za kimataifa kwa mujibu wa kalenda ya FIFA wanarahisishiwa usafiri ili kuwahi wenzao mapema kwa ajili ya mchezo huo. Mastaa wa Simba ambao wameitwa ni Aishi Manula, Kibu Denis, Kennedy Juma na Mohamed Hussein Zimbwe Junior wameitwa Taifa Stars, huku Mzambia Clatous Chota Chama akiitwa Chipolopolo na Mrundi Saido Ntibazonkiza akiitwa kwenye kikosi cha Intamba Murugamba. Kutokana na ratiba za mechi mataifa wanayocheza wachezaji hao zinaonyesha kila taifa litakuwa uwanjani Machi 25, hivyo kurejea kikosini Simba itakuwa ni kuanzia Machi 27 ikiwa ni siku 2 kabla ya kuvaana na Ahly kwa Mkapa. Basi bosi huyo wa Simba Sports Club amesema mbali na ombi la kocha kutaka wachezaji hao kuwahi mapema kambini, lakini hata wao viongozi wa juu walishapanga mapema kufanya utaratibu wa kuyaomba mashirikisho ya soka wanapotoka nyota hao kuwarahisishia wasalie Simba baada ya kujiunga na timu zao za taifa. Afisa habari wa Simba Ahmed Ally alisema hatima ya kila kitu kitafahamika leo Jumatatu baada ya viongozi na wachezaji kukutana. Baada ya mechi na Mashujaa Ijumaa, timu ilikuwa na mapumziko, ndiyo tunarejea kazini leo. Kila jambo litafahamika leo, ikiwemo kambi na hilo la wachezaji walioitwa timu zao za taifa, na tutatoa taarifa kamili, alisema Ahmed Ally. Simba iliyotinga robo fainali ya ligi mabingwa kwa mara ya nne kati ya misimu sita iliyoshiriki baada ya kushinda nafasi ya pili katika kundi B, kushika nafasi ya pili kwenye kundi B lililoongozwa na ASEC Mimosas ya Ivory Coast ambayo imepangwa kukutana na Esperance ya Tunis katika mchezo wa robo fainali hizo. Kocha BENCHIKHA aliyetoa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita akiwa na USM Alger Algeria na CAF Super Cup kwa kuinyoa Ahly ya Misri kabla ya kutua Simba Sports Club, amepania kumaliza mechi nyumbani kabla ya marudiano ili kuivusha timu hiyo nusu fainali ikirejea rekodi ya mwaka 1974. Mwaka huo Simba ilicheza nusu fainali na kufungwa na Mehalla El Kubra ya Misri kwa mikwaju ya penalti 3-0 baada ya kila mmoja kushinda mechi ya nyumbani bao 1-0 na kufanya matokeo ya jumla kwa sare ya 1-1, na kwenye penalti mambo yaliuendea mlama wekundu wa Msimbazi na kutolewa Misri. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kocha BENCHIKHA anahitaji kuandaa kikosi chake, lakini ameomba kambi timu iende Zanzibar kwenye kisiwa cha Unguja.